Aviola, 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 nimekuita mara tatu dadangu.
God have mercy upon us.
Kama venye uliona mazishi ya wazazi wetu ndo hayo tuliyamaliza vizuri salama, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo wameniachia wewe, mimi ndo babako, mimi ndo mamako, ndo mimi ndo ndugu yako. Kwa sasa kila kitu kinafaa nikuhudumie ni mimi, chakula, kula kwako, mambo na magonjwa, hata elimu yako ni mimi. Kwa hiyo dadangu, nakuomba kabisa, tuliza kilanga mchubuko hicho, sitaki kundunye ndunye mtaani unitie aibu kwa kuwa wazazi wetu ndo hao wametuacha. Sijui kama unanisikia dadangu.
Sawa kakangu je, nimekusikia.
Basi sawa dadangu, kama umenisikia ni sawa, na wewe umenisikia kweli. Lakini dadangu, nikupata na tabia za ajabu ajabu hapo mtaani na hao vijana ambao hawaeleweki, nitakuburuza ile hakuna mpaka useme huyu si kakangu wewe.
Siwezi ndunya ndunya kakangu, maana wewe ndo kama mzazi wangu uliobakia. Nitafanya kama vile unataka, maana wewe ndo kila kitu kwangu kwa sasa.
Basi kama nilivyoshika sisteri, acha pana sasa kwa mziki kula chukule nikaongee naye mawili matatu, maana yeye ndo alikuwa karibu na babangu sana kabla kifo chake, so huenda akawa na connection na mambo ya kazi, kwa kuwa yeye ndo alikuwa rafiki yake wa karibu na mambo mengi alikuwa anafanya pamoja. So acha niende zangu hapo, kama kuna connection, kuna vitu aliachiwa ataniambia baadaye. Basi sister.
Sawa kakangu je, lakini mimi nitakuwa bored peke yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba niende kule kwa Mwajuma kule rafiki yangu, nikapige naye story, baadaye nitarudi, sitachelewa sana.
Basi sawa sister, acha mimi nisipe zangu, lakini wewe unaenda kwa Mwajuma kweli? Sio unaona unaenda kwa Mwajuma kuma unaenda kudunya ndunya kuna marafiki zako wasioeleweka.
God have mercy upon us.
Utakufumua si kitambo wewe ukianza hizo tabia zako za kijinga. Acha niseme.
Eh, nani tena huyo mwenye kugonga mlango wangu kwa nguvu hivyo kamba tuna ugomvi? Pita mlango kwazi. Kumbe ni wewe kijana yangu. Jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru kijana yangu. Karibu sana kwangu kijana.
Asante sana mzee wangu kwa heshima yako. Shikamoo.
Marahaba sana kijana yangu.
God have mercy upon us.
Vipi wewe na mdogo wako? Mwendeleaje? Maana ni muda kidogo mfupi mrefu baada ya mazishi ya wazazi wenu. Leo ndo mwa kutembelea kijana yangu. Vipi mwendeleaje?
Alhamdulillah mzee, tunashukuru mambo yalienda na Mungu alisaidia, sasa tuko hapa. Pole sana kwa kutupa mzee wangu.
Basi hilo ni jambo la heri kijana yangu. Tumshukuru Mungu kwa iliyopita. Ila leo umefanya vizuri kwa kuja kijana yangu. Maana mbali na kuwa nilikuwa nafanya kazi na mzee wako, kuna vitu kadhaa venye ulikuwa mzee wako kunavyo anavifanya lakini wewe huvijui.
I don't want peace.
Ndio maana leo umefanya vizuri kuja na kueleze na wewe ili angalau ujue mbili tatu kuhusu mzee wako. Karibu sana nikueleze kijana yangu.
Vitu?
Ah, Viola, Viola, Viola kipenzi changu. Long time no see you. Vipi? Juzi tayari kwa siri wazazi, sasa hivi umeanza kundunya ndunya mtaani.
God have mercy upon us.
Kinakuwasha nini?
Ah, Pablo kipenzi changu, yaani mimi nimuone namdanganya kakangu kule, nienda kwa rafiki yangu Mwantumu ile tu nikuone wewe kipenzi changu kwa nimekumisi. Wanaambia mimi na dunya dunya. Sasa ndo nini hivyo? Kichiki na niwasha. Kwa hiyo mimi nimefanya mbea kukuona kipenzi changu.
Ah, Viola, sio kivyo wewe, usinitafutie balaa kwa ndugu yako J mimi. Hata kama rafiki yangu lakini vile umefanya si poa. Umemdanganya unaenda kwa rafiki yako Mwantumu, halafu unakuja kwangu.
God have mercy upon us.
Jackie akigundua tuko na wewe hapa, eh? Kudunya dunya kwako kunitia mimi mashakani. Mimi utunza sana uvulana wangu mimi, sitaki kuniharibia mwenyewe nimejitunza sana. Unadunya dunya baada ya kutuliza kiboga nyumbani uko mazari kiguna njia. Eh? Vipi ya Viola, nataka kuniharibia nini wewe?
Ah, Pablo kipenzi changu, yaani siamini unamwogopa je mwanaume mwenzako. Hivi kwani unamwogopa yani? Tuliza kilanga mchubuko tu enjoy sisi. Ama unamwogopa je kipenzi changu? Ha?
Ah, wapi? Nimeogopa kwa issue gani? Kwa lipi yani? Kwani shilingi ngapi? Kwa kila pwete. Cheti kisebula asali mimi njipa kule minyama kwa raha zangu mimi. Hebu songea hapa kipenzi changu tule mahaba sisi, achana je wa nyoko. Kwa hiyo mseni vitu gani zilikuwa sijui kuhusu babangu mimi?
Kuna majini, alikuwa na mashamba ama alikuwa na nini mzee wangu?
Tuliza kuwa mwilo kama bakuli la supu. Kusema kweli mzee wako alikuwa na nguvu fulani za kimazabe. Nguvu fulani zilikuwa akizitumia zinamfanya haonekani. Hasa kwa nguvu hizo alikuwa anazitumia kwa njia mbalimbali, hata kwa kupata riziki yake ya kila siku pia. Kuna namna nyingine alikuwa anazitumia. Kwa hiyo kijana, ukitaka mimi nitakufundisha hizo technique ili mradi isije babako akawa ananitokea kwenye ndoto kunisumbua.
Asante sana mzee wangu kwa hizi taarifa. Lakini mimi kiukweli hazikunikosha kabisa. Yaani mimi nilikuwa nadhani kuna vitu fulani zenye zitanisaidia kuendesha maisha yangu, maisha ya sister yangu kupeleka shule. Yaani kama vile mashamba, nyumba za urithi, nyumba za kurenti. Na sisi tu tunapata maokoto, lakini kama ni hizi, da, kwa kweli mimi hazijanikosha kabisa. Acha nisepe zangu mimi. Kwaheri mzee wangu.